Mwalimu Fanada.
Ah, Shekhe bwana ya Mungu.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi baraka Shekhe.
Naona upo na uradi.
Ah, bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana katika huu mwezi tulionao, mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi tuzidishe sana istighfar kwa Mwenyezi Mungu, tuzidishe sana kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili yale yote ambayo tulikuwa tumeyakosea huko nyuma Mwenyezi Mungu atusamehe, tuanze ukurasa mpya.
Aha. Swala unaloliongea shehe wangu liko sahihi, na mimi hii nimetoka huku nilikuwa nakuja kwako ili unipe darasa, lakini bahati nzuri nimekukuta hapa, nikasema alhamdulillah, kwa sababu kuna viswali viswali nilikuwa nakuuliza shehe wangu.
Naam. Bwana, hii imekuwa jambo mzuri kwa sababu hata hivyo na imani ungeenda nyumbani ndugu yangu mimi usingenikuta.
Ndio.
Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe tu akakupa wasa, apita huku.
Ndio.
Amepita amenikuta kwa sababu nimeamka zangu asubuhi pale na si uchovu hivi vile hiki kile. Kasema bwana, na hapa niko peke yangu, maana mke wangu kaondoka kaenda kuangalia wazee huko mara moja. Kasema hapa bwana nafanyaje? Basi nikachukua maji yangu nikaoga, nikatafuta sasa sehemu gani ni mzuri nitakayekuwa nimepata utulivu uliokuwa umetulia ili nizidi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikafikiria, nikaona hapa uliponikuta ndio sehemu sahihi. Maana sasa hivi haihitajiki tukae katika vijiwe, haihitajiki tukae katika vijiwe vya kahawa sijui hivi hivi. Wengine pale wanakuwa na maneno yasiyofaa, wanazungumza vitu ambavyo vipendezi. Unaweza ukajikuta mtu somo yako inaharibika kwa sababu ya maneno.
Shehe wangu, kwa hayo uliyoyazungumza mimi naona ni mazuri, alafu pia mimi naona kabisa swaumu yangu imekubaliwa.
Mimi labda niseme jambo moja, hicho ambacho umekizungumza ni sahihi, na usahihi wake unatokea wapi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, yani ukimuona mtu yupo katika uongofu, ujue Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kumuongoa huyo mtu.
Sawa sawa.
Sasa kwa stage hiyo unayoieleza hapo, mimi na imani haswa kwamba sasa hivi Mwenyezi Mungu amekuchagua. Mimi nikusihi jambo moja, bwana ya Mungu, zidisha sana nyiradi, zidisha sana kuswali tarawehi, shekhe wangu. Maana jana nimekuona msikitini tumeswali tarawehi pamoja, ila baada ya nyiradi sijakuona shekhe wangu, nikajiuliza huyu bwana vipi?
Jana tarawehi niliswali kweli, lakini sikumaliza. Sikumaliza zote raka 20. Nikakomea katikati kwa sababu unajua majukumu tena, mambo ya futari nini, nikasema ngoja nikapumzike ili niwahi kesho, maana jua kali kweli kweli.
Najua kweli linawaka, maana naona jasho limekuvuja shekhe wangu.
Ni kweli kwa sababu mazingira haya najua lazima
Astaghfirullah,
kwa hiyo vitu kama hivyo ndio inavyokuwa.
astaghfirullah alazim wa atubu ilayh.
Jasho kama hili na jua kali kama hili, she vipi mbona tena inalilai shehe wangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lo, shekhe wangu, hiki ni nini ndugu yangu?
Sisi kitambaa shekhe wangu cha kujifuta jasho.
Shekhe, hiki kitambaa shekhe, chupi hiki shekhe, unasema kitambaa shekhe, si chupi hiki. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallah.
She tustiliane shehe wangu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani shehe wangu, tustiliane. Sawa shehe wangu.
Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani shekhe wangu, chupi unakitolea wapi?
Sasa shehe wangu,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kweli ukistaajabu ya Musa, ipo siku utayaona Firauni.
shehe wangu, tustiliane.
Shekhe, subiri kwanza bwana. Hivi shekhe wangu, una matatizo gani bwana ya Mungu? Hivi Allah akupe neema gani ndugu yangu?
Tustiliane shehe wangu, tustiliane shehe wangu. Huu mwezi wa toba unapozungumza kwa sauti wanaweza wakapita watu wakasikia shehe wangu. Shehe nisamehe, mimi nahisi nimekosea. Na hii siku nilienda kununua kule, nilivyoenda kununua mimi ndo nikabadilishiwa. Kwa hiyo tusameheane shehe wangu. Umenielewa?
Kitoe kwanza, kitoe.
Kitoe shekhe.
Nini tena?
Ah, we kitoe, lete, kitoe. Kitoe shekhe wangu, kitoe. Bwana ya Mungu, hiki chupi ni chupi cha kike. Wewe hujaoa na wala una mtoto wa kike wala ndugu wa kike shekhe wangu una. Inakuwaje shekhe wangu unazulula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na chupi, tena chupi cha mwanamke, alafu kinaonekana kabisa kishavaliwa, maana kina uchafu hiki shekhe wangu. Shekhe wangu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La. Shehe wangu ndo kama nilivyosema, tusameheane.
Shekhe, unaenda kwa wanawake, unafanya vitu vya kijinga, unazini, unamkosea Mwenyezi Mungu jaala fi ula, halafu unachukua chupi. Yaani Mwenyezi Mungu ameamua kuumbue makusudi. Sasa bwana, sikiliza, mimi nadhani wewe utaniharibia somo yangu. Tena ingekuwa vizuri zaidi na hiki chupi sasa, yani ungekivaa, ingekuwa vizuri zaidi shekhe wangu.
Shehe wangu. Da. Yaani unanizalilisha kiasi gani shehe wangu, eh? Shehe, nisamehe bana, tusameheane. Hivi vitu vya kawaida vipo. Umeelewa? Vipo.
Wewe bwana nisikilize. Yaani wewe shekhe kabisa nakutegemea katika vijana ambao nawategemea shekhe wangu bwana ya Mungu, unazini mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe bwana, wewe ungeondoka tu.
Basi asante, nashukuru shehe wangu.